Wakati tukiendelea kupambana na kuchukua tahadhari dhidi ya CORONA, wenzetu wa Kigoma inaelezwa kuwa utaratibu wa kuvaa barakoa kwenye mikusanyiko umebadilika. Inaonyesha kwamba watu katika maeneo ya mikusanyiko hususani masoko makubwa ya Buzebazeba, Mwanga na Gungu, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida pasipo kuvaa barakoa. Mwandishi wetu Egidius Audax ana maelezo zaidi.
Sokoni Buzebazeba, heka heka za kuuza na kununua zikiendelea, wakazi kusakatonge mkono uende kinywani. Taswira ya mapambano dhidi ya virusi vya CORONA si rafiki hapa, maana katika mkusanyiko huu ni nadra kukutana mtu aliyevaa barakoa.
Kwa sababu kuna vitu hivi tulikuwa hatujavizoea. Kwa hiyo lazima mtu uwe na kumbukumbu kwanza kwamba nakwenda wapi.
Sahau Eh.
Barakoa yako unayo?
Nimesahau.
Umesahau nyumbani?
Ukiwa unafanya kazi, tunajua kazi zetu za garage hizi. Pumzi inakuwa ndogo. Unaona mtu unaivua, unafanya kazi, after hapo kutoka kazini ndio unaivaa. Lakini leo nimeisahau.
Hizo ni kauli za wakazi. Cha kustajabisha zaidi, wapo wanaokuja na barakoa sokoni hapa kukwepa mkono wa sheria.
Nimeshakiweka mko mfuko, yani nimechoka, nimekosa hewa kabisa. Wanawake wengine hapana, nimekivua tu muda. Kiko humo.
Hapa tabia ya kunawa mikono nayo imeanza kusaulika, swali linalowatatiza wenyeji.
Wazee. Hiyo naikimbia hiyo.
Tabia hii nimekutana nayo pia katika masoko ya Mwanga, Gungu na maeneo mengine yenye mikusanyiko. Ni takribani siku 11 toka mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga atoe maelekezo kwa wakazi kwamba ni marufuku mtu kutoka nyumbani na kwenda mahala popote akiwa hajavaa barakoa. Mwanzo wakazi waliitikia na kuhamasika kuvaa barakoa, lakini hivi sasa utaratibu huo umeanza kusahaulika kama ulivyotazama. Katika hafla ya kupokea vifaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya CORONA, suala la wakazi kukaidi maelekezo kuhusu uvaaji wa barakoa limejadiliwa na kumlazimu mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga kutoa maelekezo mengine.
Mimi nitoe wito kwa serikali ndugu yetu, serikali za mitaa, waangalie uwezekano wa kupitisha sheria ndogo ndogo, kwa sababu hili haliwezi kushinikizwa moja kwa moja na serikali kuu. Maanake itabidi sasa tuanze kukamata watu hawana barakoa, unawakusanya mahali pamoja. Nafikiri litachangia tena kuongezeka kwa ugonjwa au kusambaa. Kwa hiyo serikali za mitaa, halmashauri hizi pamoja na manispaa waangalie uwezekano wa kuweka sheria ndogo ndogo, kwa sababu kimsingi mamlaka yenye nguvu ya kufuatilia na kuhakikisha hili jambo linafanyika ni serikali za mitaa.
Egidius Audax, TBC Ardhi.